Mpaka sasa hivi ule uvimbe siuoni tena.
Hakuna tena. Ongeza makofi tena.
Mungu amezidi kudhihirika kupitia kinywa cha nabii wake, na hizi ni shuhuda za papo kwa papo zilizotokea wiki hii.
Mpaka sasa hivi ule uvimbe siuoni tena.
Hakuna tena. Ongeza makofi tena mazuri zaidi.
Naitwa Elizabeth Elisante. Nilikuwa na maumivu nasikia ndani ya tumbo ndani ya miaka 17, ila baada ya maombi hivi nilisikia kitu kinaondoka tumboni, sisikii tena.
Umesikia kitu kama kimeondoka? Hebu mpe Yesu makofi. Yesu ameshabeba huo ugonjwa.
Mimi naitwa Nathanael Rafaeli Mbisi. Nilipotoka nyumbani asubuhi nilikuwa na hema, kifua kinanibana. Lakini sasa hivi sisikii tena kifua.
Usikii tena sasa hivi.
Majina mimi naitwa Elisha Rafaeli. Nilikuwa nimesumbuliwa na tumbo ndani ya wiki 2, lakini sasa hivi mimi ni mzima wa afya. Sifa na shukrani narudisha kwa Yesu.
Alafu naitwa Isaya Sokino, nimetokea Kamwanga. Nashukuru Mungu, mimi nilikuwa naumwa na tumbo, lakini sasa hivi wakati nilikuwa ameshika tumbo akaona amepona vizuri.
Imekaa vizuri sasa.
Vizuri, alafu nakuwa na mguu anaumwa, lakini nashukuru Mungu kukanyaga sasa hivi chini nasikia si tena maumivu.
Hakuna tena maumivu.
Hakuna tena maumivu.
Hakika Mungu wa kweli yuko mahali hapa. Sasa ni zamu yako. Karibu katika madhabahu irejeshayo uhai, huduma ya ukombozi iliyopo Maji ya Chai Sabato.